Mnangoja nini action ama mnangoja nini? Kuna
Ngoja leo pia ukae.
introduce podcast.
Alafu aanze, si ndio?
Hakuna.
Alafu Kalivoda aanze.
Ama basi na introduce podcast.
Aya, introduce tu. Bado najirefresh.
Introduce.
Hakuna. Ukimaliza uji-introduce podcast.
Sasa mnaniwekea ngori.
Wewe ukimaliza tu introduce podcast. Katika uta introduce katikati si hatuna shida.
Tunaenda episode 26, si ndio?
Situjui tuambie.
Vile nirukaga hapo ufala.
Si uniambie leo.
Tuambie ndugu yetu tuko wapi, tumefika wapi?
Leo pia mimi nimesahau.
Ai. Episode 27 bwana.
Yeah.
Ya nini?
Ameenda AI.
Enda kutumia Kenya.
Hello, hello guys.
Ameenda
Hapa hivi ni Moments in Between. Moments.
In between,
In between.
Moments.
In between.
in between.
Manze na leo tunaleta episode 27 manze. Ni kumoto manze. Story si ajaba lakini ni reality. Vitu zime happen manze. Subscribe hapo kwa YouTube, comment. Tuambie venye kuko. Hapa hivi niko na kijana wangu, acha ajiintroduce.
Hapo kijana wako ni nani? Hapo ni yeah.
Boy wake basi. Ai, hiyo pia ni ai.
Kijana wa Miaye.
Malizani tu yenu huko.
Ni Osto Moments in Between episode 27. Yeah, like na muendelee kusubscribe manze.
Haujaambia watch.
Si wana watch.
But stay tuned.
Wana watch ndio kwa maana wana subscribe manze.
Oh. Si mnanijua bana. Nimejiintroduce siku mingi bana. We move on.
Kujiintroduce kunanga siku ati sijui mingi.
Si nishajiintroduce.
Kuna mwenye unakutana nao leo.
Si niko present.
Kuna mtu unakutana nao leo.
Niko present.
Lazima utajiintroduce.
Kuna ule fan wetu akujui ameamini.
I'm present. Hawezi kuwa fan amekuja episode akata kujua jina rudi huko nyuma.
Ah.
Arudi episode 1 2 3 4 5 6. Hadi akifika 27 atakuwa ashajua jina ya kila msee.
Huyo kijana ameringa.
Sijaringa. Nimetoa tu opinion.
Amekata kuambia
Ama hiyo sio ni opinion ya ufala.
hiyo opinion ya utiaji.
Ushasema.
Gen Z miaka yao huishia ngapi?
Gen Z kuishi ama inaanzia?
Kuisha.
Ndio za isha kwa 35.
Ah! Acha bwana. Gen Z yako 30. Bwana, Gen Z walizaliwa mwaka ni from mwaka gani to mwaka gani?
Si ni 99.
99 mwisho. So mtu wa 99 sasa yako na miaka ngapi?
Saizi 27 hapo. 27, 28.
Kwa bado ni Gen Z.
Hiyo ni Gen Z.
Millennial kwani inaanzia miaka ngapi?
Millennial ni hapo hapo sana ni watu wa 30 hapo 29 hapo mpaka
So Gen Z akifika 30 atageuka millennial.
Hapana, hii generation yetu si ni Gen Z.
generation yetu ni Gen Z.
Sisi tuta change, sisi ni ma Gen Z.
Unaona kwanza hapo 19 mpaka
Wale ni millennials.
So
Kuna Gen
20.
mwaka ndo ina determine.
Alpha.
Oh, tena.
Sa Gen Z kwanza unaona hapo 29 mpaka wenye walizaliwa 99 mpaka ni 2015.
Kuna Alpha.
Hiyo ni Gen Z. Sasa kuna Alpha hapo 15 to 20 yenye inaendelea mpaka sasa bado ni Alpha.
Acha.
After Alpha tena kutakuwa na ingine.
Kwani duration hiyo bracket inakuanga miaka ngapi?
Sasa ni ngapi? Hebu tuone from 19 to 2015 to 2015.
Uko na calculator hapo.
Hiyo si ni 16 years.
Ama ndo alikuwa ameiva hesabu ama iliisha.
Calculate. Wale kuisha yezi. Iko kwa damu, iko kwa genes.
Sharpness ilidedi.
Si hebu tuambie
Mwambie
Iko
ni ngapi?
atuambie.
kwa genes, acha tupige
Yeah,
Mbona
mahesabu na
no.
anataka
calculator. Akili unajua.
Nika sharpness iliisha. Mlikuwa na ule mwalimu wa 6 times 6, 7 times 7, 12 times 12. Una make anakuweka viboko. Woba, woba.
Unapata
Mwalimu hesabu alikuwa ngati. Anaingia tu hivi kama ameanza. Tunaanzia hapa. 1 times 1, 2 times 2, 17 times 12.
Haujui.
Umeniweka nje mwalimu jameni.
Sasa tulikuwa kana nini sasa muda wetu wa fizo. Tulikuwa na hiyo ufala. Na sasa alikuwa na kwa ikibare.
Physics kwani mnaulizwa hizo?
Ai, mnauliza swali bana.
Mko mmesema tunapiga ile hesabu ya nini?
Kuna ni 19 2015 to minus
Bracket 99.
99 1999. Hatupigangi hesabu.
Calc hata ifanyi.
Haifanya
Ma ads ziko mingi kwa simu mtu wangu.
Na launch calculator msijali. Nikawa leo watu wa radio wanakutumianga. Hey, it's been long since you used your radio ya simu. Ama mtumiwangi hizo. Kwani simu zenu hazina radio? Ama nyinyi husikiza radio?
ziko na
Nika nyinyi husikiza radio.
2025.
Ai.
Hiyo ni kitu around 26 years. 26, 25 years. Millennial pia hao si iko tu.
So unajua inafaa kuanza 35. Gen Z inafaa kuisha 35.
Sasa ikiisha unaenda wapi?
After 35 years.
So unabaki tu Gen Z.
Ona baki wa Gen Z.
Sasa kuna
Sasa millennials wote wakikufa,
asi wakikufa sisi ndo tutatake over.
Si Gen Z sasa ndo watakuwa kusema.
Tutakuwa wazee.
Gen Z ndo watakuwa wazee hiyo time. Sasa kama hiyo generation ya wazae wetu sasa pia inaenda ikiisha au tu hiyo iko na jina yao pia.
kitu that makes sense. Difference kwa hizi generation inakuanga nini? Si ni time tu
Time
Kuna time, knowledge,
na maybe knowledge.
vitu zina happen activity.
develop vile nini na develop.
Vitu zinafanyika leo.
Vitu gani? Vitu zinafanyika tu ni za kawaida.
Kuna ile time yao hadi nini ilikuwa different masomo. Time ya mzee wangu.
Maybe tu unasema vitu zinafanyika but maybe different. Ama ziko advanced.
Wazee walikuwa wanafanya carpentry, wanafanya masonry,
Kwani ni mbaya?
Si bado zina happen lakini zina in a different way.
but si nini. So unaona watu wa Kimbokta wanashughulika na kazi za carpentry.
Napenda kazi ngumu ngumu.
Na wewe saa hizi modern Gen Z.
Modern nini?
Modern man.
Mi hata mshahara
Kuna
A modern man.
20,000.
carpentry ina happen but sasa ni kutumia vitu modern, si ile kutumia energy ya
Gen Z ni sasa na nguvu mingi.
Dada, hata mshahara ya 20K kwa mwezi hatuchukui.
yako
Heri tuchukue 20K kwa siku. Kwa mwezi haiwezi.
hiyo hatuwezi ngojea mwezi.
Kwa mwezi haiwezi.
Hii ndio generation wamejirahisishia kazi,
Stay guided bwana. Naingia tu pale Kiswahili nayo imekutoka.
Rahisisha
kurahisisha kazi.
Ongea tu Kijaka.
Ai.
basi Kinyore.
Ongea Kiluhya bana.
Kiluya basi.
Baya zibonga. Mimi ni Mkenya.
Ai, unaingia pale ule unapata na Onyango Teta na kuambia bwana, I make 2000, 10,000 a day. You broke is I'm eating my money. Wafikiria umeandikwa hapo na mshahara wako 20,000 utamwambia kitu. Inabidi una work hard. Una look for other ways.
Yana
Bora usipakwe mafuta kumanyu.
Sipake Johnson.
Usitu unite.
umesema hiyo sasa ndo mbaya.
Usitu unite.
Hiyo ndo move mbaya kijana anaweza make.
Usitu unite ka huyo demu.
Though
Mkisii wa huyo jamaa. Huyo jamaa ametuplug leo mangware na some good shit.
mkisema jamaa gani?
As a man.
Huyu mwenye Geoffrey Mosiria anateta.
Wakikuplug mangware na leo ni Monday na tumeona some NUDS
Huyu jamaa anaitwa Cheryl. Anaitwa nani?
Gabriel.
Gabriel. Manze madem jo.
Mimi watu dem kidogo kidogo amemove kwa mansion. Ai, mansion at 20 nini bana.
Rada.
Hadi uko na whip but anakuanga na mkidi.
Kinywero bana. Ako na mkidi. Sasa imagine mkidi wake akuja apate na hiyo video time
Anakuanga na mkidi.
Si ati
fulani
Ai,
anapata
ya mokoro wake.
so I was looking for money. Kwani
si mokoro wake alikuwa anamtafutia.
Juu vitu za internet, unajua vitu za internet hazipoteangi.
nilikuwa kazi. Nilikuwa kazi. Ndio maana hatujakata.
Wewe unajua ni watu wangapi wamedownload hiyo ngwati?
Si hata wewe no.
Ya kunyonga tu.
Si amepata ameingiza yake.
But sa image hiyo image sa in future, unajua in future wase uchange.
Tunapanga ukimake decisions fulani uko ready for the consequences. Hiyo dem hata hajastuka.
Juu obvious ata change.
Si nimeona amepost ati any brands looking for advertisement mnitumie saizi juu niko na views cash yet. Si yako like kwani hii kitu nyinyi ndio mnaona mara ya kwanza?
Yeye ana feel like
Kuna watu wameona hapa nje hii kitu.
hiyo ni kitu amekuwa akifanya haimshtui.
Akakuwa akifanya hii shughuli.
Niko na doo hata kama bado mnabonga niko na doo. Uishi fit. Ndio tu kutake risk. Wewe ndio muoga.
Na sasa alikuwa content creator tu anafanya skit zake fit.
Si content inaishaga.
Si labda
Kwani hailipi?
aliona ilipi haileti maziwa haraka.
Watu hutaka pesa ya haraka. Quick money.
But hiyo ni decision yake yeye anajua.
Bora uko safe. Si bora, si fanye kitu unafanya bora uko safe. Bora uko comfortable. Haujaforciwa. You do anything to make money.
But mademo na risk it like Unje hii generation yetu ya ladies.
Si kurisk it.
Ladies wana risk sana kuliko wanaume.
Aje hiyo ni kurisk.
Hiyo ni ku risk.
Hiyo si kurisk.
Ame risk akapata reward iko
Kuna.
high, unaelewa? Sasa hizi ni mamboka tu ndo anapiga, mamboka tu.
So nasikia if you don't risk,
Mamboka.
You'll remain the same.
You just remain the same.
sasa alirisk lakini amerisk design
Reward imekuwa fiti.
Nikatu wewe wameweza kuuza sasa msolomo. Ama nasikia spams ziuzwa.
But kijana unajua ni ngumu afanye hiyo shit.
msolo pia iko na pesa hiyo design.
Nasikia spams ziuzwa.
Noma.
Haziuzwa.
Anza kuuza spams.
Kuna facility hapo hivyo wasee wanaweza ingia mneti. Ukitaka kutravel, travel, enda udonate.
Ule vitu uko nazo kwa mwili.
Kwa mwili at least upatwe mago magazine au upigwe ruma hapo unyonge kwa test tube.
Sasa wewe sasa tunapewa demu na mwaga hapo kwa nini? Ah.
Ati kwa kinywero.
Si unamwaga.
Wanataka hizo sperms ukimwaga huko tutazipata.
Sasa
Sio mwagi huko, suna pull out unamwaga
Na mwaga wapi? Bwana wewe utanipata timing bwana.
hizo utakuwa umeharibu utamu ya hiyo nini.
Hakuna.
Wanataka kwanza, wanataka usiengage in sex ukienda hapo for a week. Alafu kuna kula balanced diet.
Mimi hizo vitu ziko on mbaya.
Wanataka zikuja kazi kwa strong.
Sasa iko tu sawa, sasa hiyo day napiga tu mechi alafu na nini hapo.
Unapiga exercise, unakula bie. Wanataka tu kitu fresh. Wanaweza ishi hata for 100 years.
Mtu akikuja sura yako kimbambe
After 100 years ama
anapeana kichele.
Not me.
Taka tatoka na kaidi.
nataka mtoto mrefu.
Mfupi.
Black nyeusi.
Kafupi.
Nilikuwa nasikia jamaa fulani, daktari fulani akisema ati watu wanafaa kunormalize kukunywa mkojo asubuhi.
Ai.
Hizo ni nini sasa?
Niko sawa. Mimi hata sikulangi kitu asubuhi.
Nakunyaje waist yako?
Ati ni healthy.
Bora nikule.
Aje sasa. Waist yako inakujaje na kwa healthy tena?
Inafanya nini? Nikunywe mkojo. Yeah, it makes sense.
How? So waseme iko healthy kwa mimi nasikia inasaidia kwa vitu kaa ndizi.
Tili. Kwa?
Kwa ndizi agriculture.
Aje.
Ati wakimwaga hapo kwa hizo roots zake.
But kuna kitu kikufanyikianga mtu anafaa kukojolea inakuanga nini?
Ukichomeka.
Aje.
Eh.
Inakuanga ukweli.
Eh, hiyo nayo ni ukweli. Kuzanga leo ichomekanga ilikuwa chai. Eh bana, mnakuwa hapo mkojoe bana, hata mkojo haiko.
So unakojoa wapi?
So unakojoa kasuku, unakojoa kasuku unakuja unamwagia.
Unamkojolea? Oh, eh. Kwanza tunatoa deki hivi unaanza kumsprinklia. Unampiga masama, unampiga mamaji, mawinda, mawinta.
Azizi, wewe unakojoa kasuku na unakuja unamwagia.
Unamwagia ama unamuosha naye.
Sasa hapo tu pale nini.
So inasaidia aje?
Mi sijui, si wanasema ati
Hukusoma science, ndio? I see.
ban, mimi najua ban si unafaa unaacha tu ban unafaa unafanya nini?
Oh. Sasa ndio umesema unainini na mkojo.
Achana na science, hizi ni vitu local.
Mkojo ni acid ama base. Si ndio tu ndio kitu sasa iko hapo.
Mkojo ni acidic.
Kwa sure.
Mm.
Na kitu imechomeka nini? So ina neutralize.
Alafu inapoesha.
Alafu inaboresha. Hiyo ndio kitu ina happen.
But mimi yenye najua yenye sasa inakwanga sawa mafuta ya bunduki.
Sasa mtu anatoa wapi mafuta ya bunduki?
Iko kuna wasee wako eh,
Natoa wapi? Wewe nikikwambia sasa hivi nitafutie mafuta ya bunduki utanikujia nayo.
I can get.
Utakuja nayo, wewe ujibu swali nakuuliza.
Nitafute, nitafute.
Nataka mafuta ya bunduki utaniletea?
Acha kuambia watu, nitafute.
Mungu na bunduki la pia useme.
Ah, sasa una ndio maana nakwambia nitafute.
Wewe ni vibaya kuwa na bunduki. Hiyo yenye unajishuku nayo sasa ni illegal. Ungekuwa tu confident niko na gun for safety.
Haina license.
I own a license.
Tatafutwa.
Hiyo kuna gun ilipotea inatafuta, maybe hata wewe ndio uko nayo. Wewe ndio uko nayo. Bora finya simu kwa pole.
Kuna hii story fulani
Story gani?
sijui kama ulisikia. Kuna boys alishika amepiga amepatia bibi ya chief mimba. Na ni wa grade 9.
Ai. Bwa grade 9 ampatie bibi ya chief mimi.
Bibi ya chief mimba.
Aje, kwani bibi ya chief ako grade?
Sasa ndio nilikuwa najiuliza hii story. Ni Kisii bro. Hii story ilikuwa nini trending hapo net Kisii. Sasa nilikuwa najiuliza hii kesi inapelekwa wapi? Ni police case. Na already ashakosea polisi. Si chief ni
Makosa ni ya nani? Kwani huyu boy aliforce you dem? Si ni kama mama ndo aliforce you mtu hivi. Huyu ni rapist.
Sasa huyu mama pia anafaa afungwe. Si huyu mtoto ako shule.
Alidefile, hiyo ni defilement. Sasa chief anasemaje?
Ama
Na walijuaje ni mtoto wa huyu mtoto?
sio ilisemekana ati kuna time walipatikananga.
So chief ako sure huyo si mtoto wake.
Na chief pia anasema ako sure. Si chief anajua yeye ako sure anajua vile anachezanga kwa hao.
Yeye hajapeana ball. Hiyo uvuta. Hiyo pull out.
Saa situation kaa hiyo. Sasa huyu mokoro anafaa anaingizwa ndani pia. Si mtu yako chuo grade ako
Ina depend.
Hakuna mtu amecomplain, si maisha inaendelea tu kawaida.
Kuna bana boy.
Mtoi hajateta, chief ndo anateta, pia wife ateti.
Eh, bali hiyo ni kukosea chief heshima bana.
Hakuna, hakuna, hakuna. Bibi ya chief alitaka. Akachukua kitu yangu akajiingizia, mimi nilikosea wapi?
We inafika situation yenye umewekwa hadi na wazee wa area.
Shida iko wapi? Mimi ni mtoto mdogo. I was experiencing these things. But hapo huwezi kuatiliwa mtu wa grade 9 anatoshana kwa miaka ngapi?
Brenda si mtoto hapo 16, 17 hapo.
So mama aliingiza box pia na mtoto. Mama ache kutupima.
Sasa ndo nashangaa.
Alimpea willingly. Hadi roho, hey. Hakuvaa hata kondiko. You see? Ama mama alibreak virginity ya boy, hatuwezi jua. Hao ndo wanao hiyo riba. Hao ndo wanao hiyo story. They know what's the truth.
Hii weekend hujakuwa Kisumu, si ndio?
Siku na weekend kufanya nini? So tu kwa Kisumu weekend watoto wanatembea kama club. Alafu ukishatembea club unaenda wapi next?
Narudi kwa nyumba.
Last weekend tuseme nilikuwa Balido, ingine nilikuwa Otro, ingine nilikuwa wapi? Alafu
Alafu unaenda nyumbani.
ai
Ama sasa pia unavuna. Tunaweza kwa tunakaa huku na yeye naona rudi nyumbani kuna shamba eka 2 hapo hivyo.
ai, mimi niko na mahindi nyumbani bana. I have maize ati eka mbili, eka mbili gani?
Ni kazi tu tunangojea lori tu zianze kurudi na nyuma ti ti zina.
Mlete customers. Mlete watu wanunuaji, wanunuzi. You'll get, huwezi kosa. Hata ukitaka mahindi gunia moja. Just talk to me. I'll sell to you at a brotherly price.
Wewe utanipiga kichwa wewe.
Aje sasa.
Sijakuona ukilima.
Bwana, kwani nikitokanga hii town naenda? Kwani lazima mimi ndo nilime?
Hebu advertise your product first.
Yeah, I don't advertise any product. Watu wakae tu close to me.
Umesikia kijana?
Naweza pata kofia kienyeji for free. Ah, sasa ukulima iko na guap, but si sana.
Unalima nini sasa? Sasa ukilima mahindi kila mtu ako na mahindi. Utapatia nani hizo mahindi?
Lazima tu kila mtu ako na mahindi. Mtu hawana mahindi.
Niko sure sasa ukiingia.
So watu wananunua mahindi hapa nje. Kuna wale watu hii unga ya duka haiwafanyiangi shit. Lazima tu afinye mahindi ya kisiagi. Nasikia amekula ugali. Watu wanabuy mahindi hapa nje. It's needed. Hizo ni vitu lazima zikuwe bana. Mkaa useme watu wahitaji mboga. What are you saying? Alipetu sasa uko wapi?
Time nyingine
Ama market, utafute market.
unaendanga kununua sukuma. Unaambiwa hakuna sukuma ya 10.
Si hakunanga. Na unaishi mtu mmoja sasa sukuma 30 ati 30.
Sukuma ni 30. Sukuma inaanzia 30 eh.
Ai. Si heri nisikule sukuma basi. Kwani lazima ukule sukuma? Lazima ukule sukuma. Nyinyi ndo wale lazima mayai ikuwe na sukuma. Lazima sijui nyama ikuwe na sukuma, kwendeni huko.
Si lazima greens, si lazima greens ikuwe hapo kwani nini?
Greens gani? Nani alisema? Hii nyama ukikula bila sukuma haitaingia.
Kwani ulikuwa unaendanga shule kufanya nini? Balanced diet.
Kuna chakula mapera hapo mbele. Wewe leta hii chakula iende hivyo. Ni si nimekula nyanya hapa kwa kachumbari. Mbona nikule sukuma tena?
So kwa hiyo unataka kusema kwa
Nyinyi nawaona sana. Nyinyi ndio wale watu lazima asubuhi mkunywe chai.
ah, I mean sasa hiyo si lazima.
Unajua kuna wale watu lazima apige chai ndio atoke kwa cribs.
Chai si lazima.
Lazima apige tiabe.
Kitu ni lazima ni lunch. Ukishakula lunch.
Kitu lazima ni lunch.
Ehe, ukishakula lunch.
Kitu lazima ni supper bro.
Sapa. Ah, sasa unaweza kunywa maji na unalala.
Eh? Eh? Unaweza mkaamka usiku ushangae kwani asubuhi haifiki.
Lakini ikwe huko umekula mchana buda, huwezi lala.
Hata kama ulikuwa umekula mchana.
Mimi naona sapa siwezi ulala. Sapa unaweza kunywa chai ulale.
Bana, utaamka amka usiku. But ina depend. It depends with their holding capacity.
Kama Oji anasema alifast for 42 hours.
Siko tu easy. Bro, uko busy. Na unapiga waba.
Si 40, 80 what?
Siku tatu.
Ah,
Silikuwa siku tatu.
maji tu, maji tu. Oji unatudanganya.
Ndio umezoea kukula.
Hiyo ni uongo bana.
Iko possible. Iko possible.
So una fast ukijua tutaenda kukula. Unajua ni ngumu kufast ukijua siendi kukula. But ukifast ukijua nimebakisha siku moja, ile siku nyingine naenda kukula.
Naenda kudishi. Lakini una fast, lakini unajua hakuna hii dema naye haiko, lakini bado
Una fast but kufast hii food hakuna, hii naye hakuna. Ni kama ile umesota unasikianga tu kukula ovyo ovyo. But ukiona gwapo usikiangi ile kudishidishi ati unadai kudishi, unadai kudishi, unadai kudishi.
Mlikuwa kwa riba gani? Ninyi ndio mnafaa kuanza riba mlikuwa
Lolo wewe amenyamaza na alikuwa hapo. Alafu mnasema mko ready.
sasa nimesahau bwana.
umesahau riba mlikuwa mnaongea mwisho.
Hiyo ndio tunatupeanga makoma mingi kwa pod.
Mimi.
Unajua kitu inaitwa turn taking. Like unaweza jua story ya basi ilienda kuisha na unajua venye una take over.
Oh.
Lakini sasa basi la maliza story na au maliza story na ulalatu basi unaenda kumaliza story alafu unanyamaza. Tena mimi ndo naanza kutafuta tunaongelea nini tena? Na wewe ndio ulikuwa unabonga, we check on that.
Memory iko fiti ama unataka ngoi? Sema riba ulikuwa.
We
Au tutakuwa tunaacha kutumia mihadarati.
Nitaacha kutumia mihadarati.
wewe nani?
Nyinyi mimi nitawatoa.
Sisi sasa ndio tunakupatianga.
We usiekelee mtu ati tena nakupeana.
Kwani mshaweka hapo mambo ya mihadarati tena? Cheki hawa.
Mimi ndo mimi inafanya memory loss. Unajua ngoi inaletaga memory loss.
Sasa mnatumianga nguo nyinyi.
Mimi natumia.
Oh.
Umeshakumbuka hiyo riba, si ndio?
Nataka msee akumbuke pia ananiangalia huyu.
Uko na ufala. Hiyo ndio tunajaribu kusema sasa.
Ah.
Tulikuwa sema huyu jamaa amekonda hizi naona hizi fast.
Eh,
Akifast anakufa.
Sasa mbona ni fast? Hiyo ndio kitu.
huyo ana fat, si ni bones. Huyo akijaribu tu hivi kidogo. Dedan Kimathi. Unakumbuka Dedan Kimathi alikuwa kwa ile vidaka kidedi.
Baki hapo na kichwa bigi.
Si wenye tuko na fats kwa mwili ndo tunaweza fast at least for a month.
Uko na sasa uko na fast.
Mimi niko na fats. Wewe uko na fats.
Sawa.
Mimi at least niko na kitambi.
Niko na fast.
Wewe uko na kitambi.
Sasa mimi kitambi ni ya nini sana?
Sasa unaona hadi una kitambi.
Ama fat sana.
Wewe sasa mimi na imagine.
Ana wase vitambi.
Sasa mimi na imagine, mimi na imagine.
Wewe ukijaribu kufast una digest intestines.
Ana vitumbo zao ziko kwa mgongo.
Bila kuburn fat.
Sasa na imagine mimi niko vile mimi ni mfupi, nisha admit mimi ni mfupi.
Wanaweza kula.
Kwani kufast na depend na height?
Alafu niko na kitambi sasa nashangaa sasa hizo ni nini? Na nitakuwa nakaaje?
So nakaa tu professor tu kivyako.
Ningesema joke kingine ni dark, acha niachie hapo.
Profesa mgani? So sasa
Ulisema hujaona mzee wako. Ningesema mzee wako ni kajamaa fulani kafupi hapa nje na kitu.
chorea hiyo story.
Eh.
Chorea hiyo story.
Nimeachorea.
Chorea hiyo story. Najua hujasikia kitu anasema ni mzuri.
Ai.
Utaisikia tu utafuatilia hiyo story.
Kitu gani amesikia? Umesema achana na hiyo riba.
Chorea hiyo story.
Nipe pen nichoree. Ama pencil.
Ile pia.
Eh, ni hivyo sasa.
Kijana uzito wake kuongelea hiyo riba.
Hiyo ishapita buda nini?
Ilikuwa joke, mimi sijaongea kitu. Usikie huyu jamaa venye
Mtu anasema
So mimi
analetaleta vitu hazikuwa.
nikwambia kitu mtu anasema. Anasema hebu toa kofia hivi.
Mimi sijaongea. Huyu ndiye anaongea sasa.
Unataka kuona ancestors wangu?
Hiyo ndio kitu anasema.
Oh, mi naweza toa.
Mimi siwezi toa. Toeni comment hapo ndo nitoe. Toeni comment.
Hao ndo wale maboys unachilling nao, hujaona nywele yao.
Na nakumbuka
Hujaona hata nywele yake ukaje. Unajua ako na dread yana, ako na kipara.
unafanya rafiki unafikiria
Nyinyi mnamuonanga tu kijana ako tu on kila siku.
Ukipatana naye bila kofia hata unaweza mpita. Jua umemzoea kofia.
Hujai muona bila kofia.
Oh, ni wewe.
anakwambia Yusufu unanipita.
Ati ungevaa kofia ningekukumbuka.
Ati sijakuzoea hivi.
Ati leo hauna kofia.
Kuna kitu yenye hauna, kuna kitu hauna. Ni kofia hauna.
Unajua mimi bado nataka kuinvest kwa at least nikikuwa mfupi niko na ndevu hizi za hapa hivi. So huku unatoa nywele yote.
Beard.
Mtu yake niona ni respect tu. Hata nikiingia hivyo ushago akiwa tu hivi. Unajua watu ushago wanapenda msee amenyoa.
Mtu neat.
Mtu neat tu.
So ukinyoa uko neat.
Ukiwa na nywele wewe uko, ukiwa na nywele uko
So wewe uko neat. Wewe
Huyu ako neat.
neat.
uko neat.
Huyu hayuko neat.
Ya acha. Ni nini?
Wewe ukienda karibu na maelders wanakuambia tu nyoa hiyo nywele.
Si umesema, wewe ndio umesema. Wewe ndio umesema.
Hata wanakupatia kichele.
Ami siku hizi wameshanizoea hivyo.
Wanakupatia kichele kijana ndio unyoe hiyo nywele.
Kuwa na nywele bigi sio issue.
Washanizoea hivyo.
Hiyo nywele inafaa kuwa safi.
Yako ni safi ama chafu?
Solo, inaoshwa daily.
Nimekuuliza swali, wewe unajua unasema statement.
Ni safi.
Nimekuuliza nywele yako ni safi ama chafu?
Ni safi.
Nini inaonyesha?
Yeah. So nataka nini ionyeshe ni safi?
Mimi sijui mbona unasema ni safi.
Si mimi najua, mimi ndo najua, juu mimi ndo nimeiweka.
Oh, kwako ni safi.
Mimi kwangu ni safi.
Oh, kama kwako ni safi iko sawa.
Na sisi kweli unajua usafi inamaanisha nini? Si kuiosha tu, kutake care, kuidai, ridai,
Inaosha kuiweka nini nini. Sasa inalingana vile mimi nataka sasa ikue.
kinyozi kinyozi hivi.
Inalingana vile mimi nataka ikue.
Sasa definition yako ya neat kwa nini gani? Kwa kuchapa tu waba juu.
Umeichapa waba nini? Umeichapa waba
Ah.
kwa safi.
Yote nywele itakangi kuoshwa mingi.
Nywele ziposhe dandruff ina
Inalipia kichwa yako.
na
Inalingana
Nywele haifai kuoshwa daily, like daily. Unaweza osha once per week.
but kuna mtu mwenye hawezi kabila kutoosha nywele.
Wewe nyoa, wewe unafaa kunyoa sasa.
Sasa nimesema sio mimi lakini nimesema
Huyo mtu huyo anafaa kunyoa.
but mimi ni kitu niliambiwa nywele ni kitu natural, so unafaa kuacha tu nywele imee vile inadai.
Hufai kuifunika hata na kofia.
Sasa tu kufa kufunika. Unaweza kufunika tu.
Mbona unafunika?
jua ni mingi. Jua ni mingi mami
Jua ni mingi.
Mti inamea alafu wewe mama kuifunika itamea ikienda wapi?
Sasa hatutaki ime.
unaikata sasa. Sasa umeikata na kofia.
Unaikata na kofia.
Dread uchukua how long ndo zimeanza kufika mahali huku?
Hiyo ni inadepend na growth yako ya nywele.
Inadepend inadepend tu. Kuna wengine wana nywele teke. Hadi unaweza shtuka after 5 months.
5 months.
Nywele yake ameshashikanisha zile
5 months 30
Ka hii ya Ostoni ya tangu hii ya Ostoni imechukua 2 years.
kidogo kidogo.
2 years gani?
Last year yote mna mpaka sasa hii ona vile
Hakuna.
2 years
inatoshana.
Hii ni 2 months ama 3 months.
gani?
2 months gani? Ubwa alinyoa mwisho last year.
Bali juzi nilikuwa nimeangusha nywele huku.
Wapi?
Juzi tu.
Wapi?
Juzi juzi tu.
Mimi ndo mtu nilikuwa nimenyoa peke yangu, tunaweza confirm. We can confirm.
Episode 15 hapo nini? Episode 15 nilikuwa hapo.
Hakuna. Hakuna.
Hakuna.
Nilikuwa na nywele chini.
So 15 kwanza hairline yako ilikuwa ishafika hapa.
But ulikuwa umenyoa juzi. Ulikuwa umeipungua, umeipunguza tu.
Ai.
Mmesikia hiyo scenario ili happen jana?
Huyo vijana amekatwa.
Sasa vijana amekatwa, vijana walikatwa.
Vijana walikatwa wa 2 term.
Hadi wengine waliacha masenke zao.
Kataza kutumika msikie. Those are the consequences za kutumika.
Tulikwambia pale, we chukua kadi pale, we tulia tu mtaa. We ikifika siku yako, wewe uchague mse unadai. Vurugu vurugu mingi hivi nini?
Nataka kujifanya patriot kuliko Raila, utakufa bwana.
Hataki kupoteza saa hii.
Tunataka hiyo kura yako bwana.
Hata Raila alikuwa anaenda
Nataka kujifanya mzalendo kabisa.
Rao pia alikuwa anaenda na mpango, unaelewa?
Alikuwa anasema saa 2 lakini hata tokea saa 2.
Na pia amecheck ground, atokee
Zitokea saa 2.
Anaweza tokea 6 labda ama tokee.
tu hivi hivi.
Na bwana anaweza kuwa amefika hapo mapema, shamaliza anatoka. Unaona?
Bora kuja
Everything is all about timing. Sijipeleke peleke tu hapo.
Msifanye kitu juu wase wanafanya.
Sasa unafanya.
Ndio naweza kwa hivi maybe nikuje niwaambie leo kuna form nyingine hatutamcho.
Ama ukifanya make sure umebaki wa nyuma.
Nyuma babo, nyuma si bora umeenda. Ati nyuma, si
Ubaki
Haoni
umeenda.
nyuma.
vile David alifanyia ni Uri ama nani?
Alifanya ule best yake. Alisema wewe nataka kuwa na bibi yako sasa.
Akamtoka nyuma. Unakaa tu mbele. Sasa possibilities za kwa mbele kwa wao unaenda kudedi.
Mweke mbele ya war. Uweke mbele ya war una dedi. Hii ilikuwa kitu obvious.
Sasa si ni ukweli?
Ndabaki na wife wake.
Si nyinyi ndio mnaanza kupigana kupigana, nyinyi mkichoka sisi tunakuja tu kaa tunasafisha.
Hiyo ni imagination kwa akili yako, unasafisha.
Ai.
Unaweza kuwa nyuma na roshe bomu, umekufa.
But unajua shida ni gani?
Umekufa.
Mwenye anatuma war kwangi kwa war.
Si ndio? Bora nikuje ni fight.
Yana mwatu ame relax place sana anataka results.
Ai, bwana mpigane na mrudi hapa na huyo jamaa kako hai. Mtafutie huyo jamaa.
But bado watu wanafaa tu waangalie.
Mniletee hapa.
Huyu mtu anatutuma huku. Is it worth it? Si tunaenda huko tunaenda kurudi na mazuri.
Si unaenda kurudi na 200, wewe ni nini?
Kwanza kama uko na nini, uko na watoi na wife manze, unafaa kufikiria sana.
Hiyo
Kwa vitu zingine hufai kujiingiza ndani.
Tafuta njia za kupatia pesa yako, mimi unaweza survive to live tomorrow. Siku risk it.
Risk bwana. Take risk. Take risk.
Umesema msa take risk.
Take risk. Bora isiku affect.
Manze, unaweza take risk na njia ingine.
But watu wengine wako ready kudedi. Wewe unaweza kuwa tu unasema ati wameuliwa, kumbe hata alikuwa ameenda hapo akufe.
Mtu hapa tabaki.
alikuwa shafeel.
Yeye alikuwa ameenda hapo akufe, hata wamemsaidia amekufa teke.
Alikuwa shafeel yeye anataka kwenda.
Anafaa kuwa majuu.
Wale majamaa kupata bana design bana walikuwa na chinja wale majamaa.
Na mnaongeanga je ni kama ni watu different. Si ni kati tuko sisi watatu. Alafu maybe sasa Si ni opponents. Wewe ni opponent wa huyu, pia mimi ni opponent wenu. Tuna fight. Hakwangi watu wengine different. Napata huyu yule boys wangu wa Manyata but ako tu tam sawa. Nampiga mawe.
Sisi unapata ngani watu wanajuana hata.
Hey.
Hata tu pia wewe sasa ukisonga unasikia tu ni unaweza sikia ni nani? Huyu msee ni mtu najua.
Pata tu alitoa maboys tuseme walodoi wakachanganya na maboys wote.
Ikwangi hivyo bana, wafanye maboys wafanye.
Makosa ni ya nani? Si makosa ni ya wewe mwenye umeenda. Juu mimi mwenye nataka goons, mimi nataka goons.
Sasa pia
Mimi niko na pesa, niko na kichele.
Niko na do ya kupea goons. Wewe ukiamua kuwa goon, mimi sasa hapo makosa yangu iko wapi? Mimi nilikuwa natafuta goons, ukaona wewe ni goon, mimi nikakulipa.
nikaona ati nikaona wewe ni good.
Ukanioffer service.
But walipata security ni tight.
Hey.
Hey.
Lakini hao pia walienda pale mlimani nyuma ya hey,
Shida iko wapi? Si hapa ndo location ya scene. Mbona tu change location ya scene? Na hapa ndo scene inafanyika.
na vitu zingine hapana, pale ni kurisk.
Why?
Alafu unajua walikuwa side za altar. Wamededi tu kwa altar.
Shida iko wapi? So wameenda mbinguni direct.
Akichozi.
Manze, njia ya mbinguni ni
Hakuna direct.
They died in the house of the Lord.
nasikianga njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba.
Jambo tu.
They died in the house of the Lord.
Wewe kufa kwa nyumba.
Sio kanisa watu wataendelea kuomba hapo. Eh? Eh?
Sasa naendelea tu, itakuwa tu normal tu. Nikaa utakuja nikaa msee ajinyonge kwa nyumba, alafu wewe uko unajua.
Ati inakuwa tu umesikia wewe pia unaisema tu inakuwa.
Siku mtu atakuja tu aende mazishi hapo.
Hiyo ni different.
Alikuwa tu aishi tu, nikaa normal.
Si ni normal tu. Ni kama
But watu wako na ile knowledge ya msee alijinyonga hapo, but uko BA.
Sasa ndio ufikiria hata hii jacket walitoa msabededi tena uanze kuoverthink.
Walai, kwanza hizi mtumba hizi.
mtumba naye inakwanga.
Wasome dedi huko majuu.
Mtumba si wanavulia tu ile mseko wa moga hapo na
Hadi kiboxer.
Yote.
yote
Na wale sasa wananusanga nusanga boxer. Unanumiza mtumba. Wale amededi.
Na za bosi za mzako. Ah, shit, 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 shit.
Hizo machuja zake zinaingiza huko, zinapigwa muosho, zinaletwa huko.
inaingilia.
But hizo hata zina effect.
Msana anapata hata amepata Timberland Origin. Alipata another accident. Mguu zilikuwa kando.
Eh. Na hazikuombewa hizi timba. Wewe unashangaa mbona nikivaa hii kiatu iko na swara.
Na hizi timba kuna swala.
Nikivaa hii kiatu na hujaijua na hii swara hutokea nikivaa hii kiatu. But ukikaa chini ukumbuke,
Mitumba jo.
Kivatimba unatoka mbio.
ile siku nikipoteza tao 10 nilikuwa nimevaa hizi timba. Ile siku nikienda hivi msaki nitoka nilikuwa nimevaa hizi timba. Nikaa hizi timba ndio hizi.
Hizi timba ziko na maswara. Itabidi umepeana.
Ama uzitakase, uombee.
Uzimwagie mapunye.
Uzikae chini na Bible na maji. Cha, cha. Kama ulikufia hapa toka, toka, toka.
Kwanza
Ndio maana mimi nasema na normalize
Riso, riso.
kama unaenda nazo wizi toka.
Riso, riso.
nataka normalize nikipata pesa, naenda tu kwa duka direct kununua.
Ndio itoe kwa pepa.
Vile mdosi. Mimi ndio nitoe kwa pepa like. Unajua wadosi wanaweza nunua nguo wanakaa nayo for a week ama a month.
Wadosi ni kusema nini?
Like hawa badilishangi nguo vile sisi Monday, Tuesday, Wednesday.
So mimi siwezi jiita mdosi.
Wewe huwezi jiita mdosi.
Kwa nini sasa?
Maskini ndo anabadilisha nguo kila wakati.
So in short umeniita maskini.
Lakini si wote.
Ah! Umesema tu.
But most.
Hiyo ni vita yenyu mpigane tu.
Nini na determine mdosi basi?
Mdosi, wadosi pangine na time ya kufikiria kwenda kushop.
So hapo ukifika hapo ni mdosi.
Kushop kununua manguo ovyo ovyo vile sisi. Sisi tunataka tu look nice, juu hatuna pesa, unaona? But hao wanaficha white ndo wako na
Tunaficha shida from the looks.
Unaona, we are different people.
Acheni bwana.
Sisi tunaficha umaskini yetu kwa nguo.
So utajuaje wewe ni mdosi basi?
Na mdozi naye, yeye anaenda time lakini kununua hizo makladi.
Sasa nani umnunulie?